Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Tugeza Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Paula Masanja, Paula Paul Peter Masanja Kajala Frida. Ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram, na hisi kabisa video hizi ndo zile ambazo zinapelekea watu walioko huko Takei wakimuona sasa yuko sehemu kama hizi, wanasema kama mtoto asomi, mtoto anakuwa anazurura mtaani, anaposti, anafanya yuko kwenye kumbi za starehe, yuko kwenye manini, yani sehemu tofauti tofauti, ndio wanakuwa wanampelekea taarifa dada wa taifa kwamba huyu mtoto yule asomi, yupo tu kwa anazurura, anaenjoy kabisa na hana stress kabisa, unajua. Lakini siku ya jana aliweza kutupostia video ikimuonyesha yuko darasani na wanafunzi wenzake wanasoma. Still watu wakasema kwamba mbona yeye yuko busy na snap wakati wenzake kwa darasani wanasoma wameconcentrate. Maisha ya chuo bado unajua tofauti kabisa na maisha ya orevo wapi vitu kama vile. Unajua darasani kuna watu wengine huwa hawaelewi pia. Unaweza kumfundisha darasani asielewe, akasubiria kama baada ya kutoka kwenye kipindi nitachukua nikae peke yangu nianze kuconcentrate na kusoma, nitaelewa mwenyewe, au nitaingia Google, nitaingia YouTube kuangalia tutorials vitu kama vile. Nitafundishwa, nitaelewa na wazungu wengine hata wa YouTube. Sasa akaposti video hiyo, mtu iangalie kwanza alafu tuone watu wanasema nini, naye mwenyewe alikuwa aliandika nini kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo utaangalia video, unaona kabisa mtoto fulani hana stress kabisa, ana fly, yani yuko zake busy nini, mnamuongea lakini yeye hajali kabisa maisha. Alafu hapa ni kama eneo ya chuo hivi, kwa sababu chuo chao kiko mazingira kama hivi hivi, kwa hiyo itakuwa ni chuoni hapo hapo, mtoto ana enjoy maisha, vitu kama hivyo. Mnamsema sana, mwacheni mtoto wa watu bana enjoy. Mtoto kapendeza sasa hivi, sura ipo, mguu upo, unajua. Na unaona wivu tu unakuwa unawachanganya, na katoto kanawapa pressure bure, mnaumia kama nini. Aliyebarikiwa kabarikiwa, aliyepewa kapewa. Mwacheni mtoto wa watu aenjoy maisha. Hayo mengine mtajua bure na pressure. Yeye akaja kuendelea kusema kwamba people think as they can destroy what they didn't create. Kwamba watu wanafikiria kwamba wanaweza kukiharibu kile kitu ambacho hawakukiumba wao. People think they can destroy what they didn't create. Kwamba mnafikiria kwamba nyie kwa maneno yenu mnaoniongelea, kwa kunichafua, kwa kuongea hivi na hivi, kwa kufanya hiki na kile, mnahisi labda mimi mtaniharibu, mimi mtanivunja, mtanibomoa bomoa kitu ambacho nyie hamkunitengeneza. Paula niliyesimama nikafikia hapa, hakuna yeyote ambaye kanitengeneza, ni Mwenyezi Mungu. Nguvu za Mwenyezi Mungu ndo zimeweza zikanisimamisha mimi nikawa mpaka sasa Paula mnanifahamu. Lakini mnataka eti mniharibu sasa hivi. Paula anakuambia kwamba hicho kitu hakiwezekani, alafu akacheka sana. Sema watu wanafikiria kwamba wanaweza wakaharibu kile kitu ambacho hata hawajakitengeneza wao. Anasema kwamba do what you love, fanya kile ambacho unakipenda mwenyewe. Kwa fanya kile kitu ambacho unakipenda yeye. Kwa hiyo mnaomsema si nini nini, yeye anapenda kwamba anashinda kwenye bata, anashinda kwenye nini. Yeye anasema kwamba fanya kitu ambacho moyo wako unakipenda. Kwa unakuta ukiachana na mambo ya kusoma, kuna kitu pia ambacho pia anakipenda. Mimi naamini Paula kama angekuwa hataki kusoma, angesema hataki kusoma. Unajua, ndio maana mara kwanza alifeli, baadaye akaamua kulisiti yeye mwenyewe kwamba acha nilisiti labda nita nikafaulu. Unaona kabisa mtu ana nia ya kusoma, yani ana nia ya kusoma kabisa. Kwa sababu kama angekuwa amefeli shule haitaki, na angesema kama mimi mama, kikweli mimi kusoma mimi, yani sitamani kabisa kuendelea na masomo kwa sababu mimi shule haimo kabisa, wala wazo la kusoma mimi halipo. Hiyo hapo unaweza asingeendelea tena kusoma. Mama angeamua sema okay, kwa sababu umekataa wewe mwenyewe, basi acha nikuache, nisilazimishe usome, mwisho siku ni karibu pesa zangu. Endelea tu kubaki hivyo hivyo, kwa sababu shule kwako imeonekana hautaki masomo tena, unajua zile. Angefanya hivyo, lakini kwa sababu yeye mwenyewe alimwambia mama yake, mama nilisiti, akalisiti, amepata chance ya kufaulu, ameamua kwenda chuo. Kwa hiyo shule anaipenda. Ndio maana anasema kwamba do what you love. Kwa hiyo unapomwona yupo kwenye bata, ni sehemu ya vitu vingine ambavyo anavipenda. Akaja tena akaposti picha akasema kwamba pretty on the inside too, kwamba yeye ni mrembo kwa ndani pia, yani sio nje tu.
Hata kwa ndani ni mrembo, ni mzuri, maanake roho yake iko safi, roho yake iko poa. Yaani yeye yuko safi kabisa, tofauti na mnavyomchukulia nyie kwamba oh, Paula mara si nini imeenda, yeye yuko safi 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 tena. Kabarikiwa roho nzuri, kabarikiwa moyo safi, kabarikiwa vitu vizuri, unajua, ila wenye chuki na husda ndo mnamuongea vibaya kila kukicha. Yeye kabarikiwa na anafanya kitu ambacho anakipenda, anafanya kitu ambacho nafsi yake inamwambia fanya hiki, ndio anachokifanya. Kwa mkimwona kwenye bata msimuulize mara mbili mbili. Ndio maana amewajibu na kuambia kwamba amewaambia kwamba nyie endeleeni kupambana tu. Mnahisi labda mnaweza mkabomoa kitu ambacho hamkukijenga nyie. Hamwezi kubomoa hata siku moja. Wanasema kwamba yani hadi ada alipe mama yangu alafu uchungu upate nyie, okay? Huyu ni shabiki anasema kwamba ni huzuni kwa kweli. Wanasema kwamba pozi tu huna ndio pozi ndio huwa hauna kabisa. Pozi nilo hilo kila kukicha. Haunaga pozi dada, tukufundishe labda mapozi. Kama Paula hana mapozi amfundishe. Wanasema kwamba tupumzishe sasa tumechoka. Wanasema kwamba achana nao mwaya ya awali, ya awali, ha? Achana nao mwaya ya walimwengu hayaishi. Yaani wataongea hivi kesho wataongea lingine. Kwa hiyo ukisema ushindane nao hautaweza. Wanasema kwamba yani wanahaha kama mbwa mwitu. Wanasema kwamba kumbe na nyinyi mnasikiliza nyimbo za King Kiba sio? King you are the best. Kiba you are the best. Sasa kwani wasisikilize? Kwani Paula ni nani? Paula yeye ni hana team kwanza. Ile sema tu mume wake ni mtu wa next level na WCB. Lakini yeye anasikiza nyimbo zozote before hajawa na Rayvanny, na mimi alikuwa anasikiza zote. Na hawana beef na Alikiba. Kwa hiyo aweza akaacha kusikiza nyimbo za Alikiba kwa sababu ameshaingia kwenye upande wa pili. Hata za kina Harmonize ndo anasikiliza. Wanasema kwamba waambie wakukome kabisa. Wanasema kwamba eti kina sikuzani wewe kipogo tena Rayvanny akikuacha atahama bingo. Maana utampiga matukio mpaka atahama bongo, atahama bingo. Utampiga matukio mpaka aite maji ma Paula mama rao, Dangote baba lao, Paula mama lao. Wanasema kwamba hawana uchungu, wanasema comedy inayochezwa. Sasa kwamba una lolote mbuzi wewe, hauna lolote mbuzi wewe. Wanasema kwamba pose tu ndo huwa haunaga kabisa. Sijui wewe waga ni wa wapi, mshamba mshamba tu. Kwamba mapozi ndo huwa hana, sijui ni wa wapi, mshamba mshamba. Unasema kwamba du, maisha ya shule hayo sio, una enjoy mwenyewe na baadaye unaenda club. Wanasema kwamba hamna anaiba penzi la Vanny Boy kweli, kuwa makini na lectures wa hicho chuo. Wanasema kwamba unakaa bakabencha wakati pronunciation ya mwalimu hujui, utaelewa vipi kweli wewe? Wanasema kwamba chuo utaila chuo wewe, utaharibu ada za watu tu, lakini chuo hakipo kabisa wewe. Paula, kaa kwa kutulia. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye page za mashabiki wa Paula, ambao wanajiita Mapaula pia. Wewe sijui una maoni gani? Dopisha comment kwa sababu tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.